Wazazi tuwe wa kwanza kuwashawishi watoto ili baadaye waje wajikinge na vishawishi.
Wazazi, walezi na walimu na wanajamii wana wajibu wa kuelekeza watoto wao juu ya balehe, kwani vijana ndio nguvu kazi ya taifa.
Ningependa wazazi wawashauri vijana jinsi ya njia za kujikinga na magonjwa wakati wa balehe.
Kwa majina naitwa Rashidi Hafidhi Mbanga, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mbonde, mtaa ambao umezaliwa kutokana na mtaa wa Msakala awali ambao ulikuwa unaitwa mtaa wa Msakala kiujumla. Kimsingi niseme kwanza, napenda kuwashukuru sana watu wa Salama Foundation kwa kufika kwenye mtaa wetu kwa ajili ya kujua mikakati na masuala mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyafanya kama serikali ili kuhakikisha haki za watoto pamoja na masuala mengine yanayowahusu watoto, namna gani tunaweza kuyatekeleza kama viongozi. Kimsingi niseme kama ofisi tunatambua kwamba watoto wana haki mbalimbali. Mojawapo ya haki ya mtoto ni kuhakikisha kwamba mtoto anapatiwa elimu. Mtoto ana haki ya kulindwa. Mtoto ana haki pia ya kusikilizwa kama ilivyo kwa watu wengine. Kwa hiyo kwa upande wetu kama ofisi tumekuwa tukiyafanya haya mambo yote na masuala mengine mbalimbali yanayomhusu mtoto kwa vitendo zaidi. Kama mtaa tuliamua, tulipoingia tu madarakani, tulianzisha utaratibu maalum wa kuhakikisha kwanza tunatoa elimu kwa vijana wenzetu, kwa sababu hawa vijana ndio wazazi wa baadaye, na tunapotaka kujenga jambo zuri la baadaye basi tuanzie hapa chini. Kwa hiyo hilo sisi tunalisimamia kwa vitendo. Tumekuwa na programu ya kukusanya mabinti pamoja kwa ajili ya kuwasaidia masuala ya elimu kwa wale ambao walikosa, kwa kuhakikisha kwamba wanapewa elimu ya afya pamoja na kujitambua ili kuweza kutimiza ndoto zake. Tuliamua kuanzisha kamati mbalimbali za kuhakikisha tunasaidia vijana wenzetu kuepukana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo nina jumla ya kamati tano kwenye mtaa wangu. Kamati zote hizi niliona nishirikishe vijana wenzangu na wenyewe kuweza kupata uzoefu wa mambo mbalimbali katika jamii yao. Lakini kamati kuu ambayo imekuwa ikipambana sana kuhakikisha jamii yetu inakaa sawa, tuliamua kuunda kamati ambayo tuliita kamati ya maadili, wazee, akina mama pamoja na watoto. Kamati hii inasimamia sana matendo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitendwa na jamii kwa kuona kwamba ni jambo la kawaida lakini ni makosa. Kwa mfano tendo vya tunasema utelekezwaji kwa watoto. Sasa hivi kumekuwa na tukio kubwa hili la vijana wa kiume kulawitiana wenyewe kwa wenyewe, ambayo baadaye yanakuja kupelekea kuibuka kwa vitendo vya ushoga. Kwa hiyo kamati hii tumeipa meno na tumeisaidia sana kuhakikisha kamati hii, kwanza wajumbe wa kamati wanauelewa wa kutosha kuhusiana na masuala mbalimbali, na kuonyesha msisitizo kwenye hili tuliamua kutumia CCW kwa maana ya Community Case Workers au watoa huduma za masuala ya kijamii katika jamii yetu. Kwa hiyo ni watu ambao wanauelewa mzuri. Tunaona kuna mabadiliko makubwa ambayo tumekuwa tunayapata kutokana na mchango mkubwa ambao umekuwa ukitolewa na hii kamati. Sasa ili kufikia mafanikio yote haya, kama serikali tuna mikakati mbalimbali ambayo tumeiweka na baadhi tumeshaanza kuihakikisha tunaitekeleza. Tunazidi kuboresha elimu ya mahusiano kati ya wazazi pamoja na vijana wao ili kuhakikisha ukaribu ule unakuwepo baina yao, ili inapotokea changamoto mtoto awe na uwepesi wa kufika kuomba msaada kwa mzazi, na mzazi awe mwepesi anapoona mtoto anaingia kwenye upande ambao sio, awe na uwepesi wa kuhakikisha anaweza kumkanya. Mfano mzuri wa kundi ambacho tumekianzisha cha mabinti, ambacho tumekusanya pia mabinti awamu iliyopita mabinti 30 ambao walipatiwa elimu. Hawa tumekuwa tukiwashirikisha na wazazi kwenye haya madarasa, na wazazi na wenyewe wanashiriki. Na hivi sasa tunavyoongea, mwezi wa 9 tumeanzisha mkusanyiko mwingine wa mabinti ambao wamekuwa wakipatiwa elimu maeneo linaitwa Mwarobaini Kauzu. Tumekuwa tukifanya ushirikishwaji wa kila namna kuhakikisha mzazi anaelewa na anatambua haki zake Kwa mtoto wake, na mtoto anatambua na kuelewa haki zake kwa mzazi wake. Kwa hiyo kumekuwa na mwingiliano mzuri wa kimawasiliano baina ya wazazi na watoto wao. Kwa hiyo hii inapelekea uwepesi hata sisi pia kwenye kuchagiza mafanikio ya hiki ambacho leo tunakijadili.